Crestline TV. Crestline TV.
Let's go. Na hii hapa fahari yako ni kukaribisha tena Crestline Media, sehemu ambapo utapata exclusive interview, stories za ukweli pamoja na burudani inayotikisa mitandao yote ya kijamii. Mimi ni Tommy na time nzuri tuitumie kupiga story na Bob GM. Bana, ni mengi yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii, kasumba ziko nyingi, natamani tuchangie, tujue maoni yake yakoje kulingana na yote ambayo tayari yashaongeleka. Nafikiri muda huu bana utakuwa ni mzuri wewe na familia yako kama utaweza kutupa macho, lakini pia kutusikia mwanzo mwisho. So stay tuned kwa hii hapa Crestline Media. Tommy Side, mambo vipi she?
Fresh kaka.
Endeleaje?
Namshukuru Mungu.
Mishe zikoje?
Ziko poa.
Okay. Vipi Toto Parfait kwanza yukoje Toto Parfait?
Totopi yuko poa kabisa, namshukuru Mungu anaendelea kuwa vizuri.
Okay. Shemeji pia yukoje?
Ushahidi yani.
Bana, jana ilikuwa ni Ijumaa, leo Jumamosi. Vipi Ijumaa ilipitaje? Jumamosi imeanzaje?
Ya, tunamshukuru Mungu kila siku inaanza vizuri na inaisha vizuri. Yeah.
Okay, tuanze kwa hii ambayo ni nafasi yako. Bana Bob GM, natamani tupige story nyingi sana cause kinachoendelea kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia career yako imekuwa na vitu vingi ambavyo ni kama ni muhimu pia watu wengine kujifunza kupitia wewe. Tuanze kwanza kwa hizi nafasi ambazo zinazidi kujitokeza nyumbani kwetu Nyarugusu kwa kupata shows, lakini pia collaboration na wasanii wa nje, unaweza kuziongelea vipi?
Ya, hizi fursa ni nzuri na hizi fursa zinakuja kwa Nyago. Tuseme kwa ni za kwetu, zilikuja kwa Nyago, akaona tushirikishe na sisi kwa sababu ni watu pengine ambao tunafanya kazi hapa. Yeah.
Na kwenye msafara wa Nyago ulikuwepo pia, unahisi mashabiki wako walichukuliaje swala lile?
Lile ni swala nzuri kwa sababu brother aliniita na unajua mpaka uitwe kuna umuhimu wako, sawa? Kuna maana ya wewe kwenda pale. So hakuna mtu ambaye anaweza kareact vibaya kwa sababu mpaka niitwe nilikuwa nafaa kuitwa, sawa?
Ni tulitegemea labda, unajua mitazamo iko tofauti kulingana na unavyosema kwamba kureact tofauti ni sawa pia, lakini mwanzo ilikuwa ni ngumu sisi kuamini au watu kuamini kuwa Bob GM katoka na itakuwa ni lazima afanye kila kitu kwa peke yake, haihusiki chochote kile tena kuhusiana na Brother Nyago au Zuu au Janjanesto. Why iwe ni wewe siku ile umeweza kuamua peke yako, au labda ulipigiwa simu na brother uweze kuungana naye kwenye msafara?
Ya, unajua jambo lilikuwa lake, ni lazima yeye anishirikishe kwa sababu bila yeye kuniambia pengine nisingejua au niliona wamepost lakini nisingejua hata anaenda lini na ataenda kufanya nini. Unajua mimi sina utofauti na wale, mimi ni mwanafamilia wa Kirui, sawa, licha kwamba najitegemea, lakini kila kitu naweza nikaambiwa kama mwanafamilia, na kila kitu ambacho nitaniomba mimi niende nikashiriki, nitaenda kushiriki. Kwa sio kwamba mimi tu, ukiwa kitu ambacho kinahitaji Kirui nzima, na sisi mnaonaga kina Rich Kelo, kina Kinko, wote tunakutanaga. So nikwambie Kirui unaweza ukatoka, lakini sisi tuna wenye Kirui yetu, ikiwa ni swala la sisi wote kukutana na Kirui tunakutanaga. Kwa hiyo siwezi nikasema eti kuwa mtu anajitegemea anafanya mambo yake, likija swala la Kirui ukatae kuja, hiyo haikuwaje. Yeah.
Okay, tuongelee swala hilo hilo la Kirui. Naamini ni timu ambayo watu wengi walikuwa wanatamani iendelee kama ilivyoanza, lakini mkanganyiko wa mambo ikawa mengi sana. Na ni kwa nini au unahisi sababu ni nini mpaka saa mmetengana, lakini still bado ni familia kwa upande fulani wa matukio makubwa?
Ya, kitu ambacho watu wanatakiwa kuelewa ni kuwa mimi ni Kirui ni familia, tuseme ni kama nyumba ya baba, sawa, au nani wazazi, sawa. Mtu kutoka kwenu kwenda kuishi au kaenda kupanga haimaanishi kuwa umekatana na familia, sawa, au eti umekataa kwenu pale sio kwetu tena. Utaenda huko, unaenda, lakini kila mtu anajua kwenu wewe ni sehemu fulani, sawa. Kwa ikitokea swala fulani unahitajika nyumbani, utaenda hata kama umepanga, una majukumu, una magorofa, una nini, una nini, lakini ikija swala ewa ni familia inakuhitaji, utaenda kufanya, sawa. Oa mdogo wako huku kapata shida, njoo, utakuja.
Wana, kuna nyumba hapa imebomoka, mnatakiwa nini, wanafamilia wote mje msimamishe ukuta, utaenda. Sasa kwa ndo kama Kirui ilivyo, utafanya mambo yako, lakini Kirui ikikuhitaji utakuja. Ndio.
Okay. Nirudi, ilikuwa ni nafikiri ilikuwa ni mwezi jana tulipata sema kupiga story. Bob GM aliongea mengi, lakini moja ya kitu ambacho kilinipa shauku na mimi pia ni kauli ambayo uliweza kuongea kusema kuwa ukimtoa Nyago kwa hao wengine wote na waburuza mimi. Bob GM bana, kauli hiyo imekuwa kubwa, lakini pia status yako iliweza kuongea juzi kati, tutairudia, lakini tuende kwanza kwa hapo. Why awe ni wewe after Nyago?
Ya, unajua hicho kitu kipo dhahiri, kila mtu anaona. Kwa mtu ambaye tukisema eti tufanye mashindano na akanishinda ni brother, lakini wengine hawaingii. Kwa nini? Unajua creativity, namna gani ya mipangilio ya kazi, kazi gani ambazo zinakuja. Kwa hiyo utakuta ni kuna vitu vingi ambavyo wengine naweza nikawakalisha chini. Unaona? Ndio maana nikasema kuwa ukimtoa Nyago wengine waseme tukae kwenye bato, mimi nakuwa Nyago wao.
Turudi kwa Bob GM, hivi ni kitu gani ambacho Bob GM anajivunia sana kwenye muziki?
Ya, kitu ambacho mimi najivunia ni namna ninavyopambana na vitu vyangu, namna gani ninavyowasilisha vitu vyangu kwa watu, namna gani ambavyo napenda kitu ambacho nafanya, namna gani natengeneza kazi zangu. Sawa. Kwa hiyo hicho ndo ambacho mimi najivunia sana, kwa sababu ukiangalia ninavyotengeneza kazi zangu na ninavyozipeleka mbele za watu, yani navipeleka kimimi mimi. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho nasema mpaka mimi mwenyewe kuna muda nasema da, mpaka hapa nafanya kitu kizuri sana ambacho watu wengine pengine wanakipenda. Sawa. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho nitasema mpaka sasa najivunia, kwa sababu ndio kitu ambacho kinanifanya nasimama hapa mpaka nyewe mmeanza kunifuata, ni kwa sababu hicho kitu ambacho nakifanya. Ndio.
Okay, nakumbuka siku moja nilipitia Facebook nikakutana na mojawapo ya page ambayo ilikuwa imeposti kusema kwamba Bob GM kutana na msanii ambaye anaposti kuzidi media. How awe ni Bob GM kivipi? Na unahisi kilichoongeleka pale, walichoandika pale caption ilikuwa ni sahihi au walikuwa wamekosea?
Ya, atakuwa na ajue ambacho alikiongea, niseme hivyo. Kwa sababu gani? Mimi sina media kunipost. Nisipojiposti mimi, maana kwamba unaweza ukakata mwezi na usinione. Na wasanii wengine wanakaa hivyo na uwaoni. Kuna msanii hivi ukiambiwa mara yake ya mwisho kuposti picha yake, atakwambia ana miezi 3. Sasa huyo mtu nani atamsaidia kumposti kama anashindwa kujiposti mimi mwenyewe? Na kama yeye alipata ile post ni kwa sababu mimi najiposti. Sawa. Kwa hiyo huku hizi media zetu, media ikiwa kubwa, sawa, itakuvimbia. Sasa natakiwa niwe mkubwa kuliko media kwa sababu wao vile vitu vyangu hiyo contact kwao. Sasa kwa anavyoona, si unaona hata kama hivyo ninavyoposti posti, kumbe nikiposti sana nayo ni contact. Si alipata cha kuongea? Kwa sitaki kuacha kufanya hivyo vitu, kwa sababu vitu vyangu sasa hivi kuna watu wanaweza kuongelea picha yangu, clip yangu. Kwa ukiacha kuna nafasi unawanyima watu wengine kitu cha kufanya. Kwa hatufanyi kitu kwa faida yetu, kuna wengine wanatufaidi sisi. Sawa. Ndio kama hivi, si wewe umekuja upo kazini. Kazi ni ya mimi hapa. Lakini umekuja kwa sababu mimi nipo kazini. Sasa nikiacha kufanya hizo kazi, si unaona na wewe utakosa watu wa kuwaweka kwenye kazi yako. Kwa hiyo tunatakiwa tufanye kila kitu. Yaani kama nitapost clip kuliko hata wewe, na hiyo yenyewe wewe kwako ni clip. Utakuja, mbona unaposti kuliko hata sisi? Tayari ushapata clip. Sawa, unaona? Kwa hiyo ajua anachokiongea, biashara inaomba hivyo.
Okay, tukiongelea nguvu ya mtandao, Bob GM amekuwa ni mtu ambaye kweli kiuhalisia na tuwe wa kweli, Bob GM ana nguvu sana kimtandao, na upcoming wengine ambao ni labda mlianza pamoja au uliwatangulia wapo tofauti na wewe, unahisi kinachofanya wenyewe wawe nyuma sana kuliko wewe ni nini?
Ya, unajua wenyewe wanaamini sana YouTube, au tuseme sio watu ambao wako wanashosho au wanatengeneza maudhui mazuri. Sawa, kuna namna ya kutengeneza maudhui mpaka mtu mwingine akija kuangalia anasema da, huyu kwa haya maudhui ambayo anayatengeneza yamekaa kaa kisanii kweli, na watu wanafurahia. Yaani wengine wanakuwa tu akiposti YouTube imeisha hiyo baba. Sasa sisi hatupo hivyo. Sisi ukienda Instagram utakuta Instagram imesimama, Ukienda TikTok utakuta TikTok imesimama, ukienda Facebook utakuta Facebook imesimama, YouTube huko sasa, YouTube ndo na watu wadogo kuliko hata nini, kuliko hata mitandao yangu mingine. Unaona? Kwa hiyo mimi siwazi sana YouTube, naweza kukuza hii mitandao yangu mingine. Hata hiyo pia inalipa, usizani YouTube tu. Mitandao mingine inalipa sasa hivi.
Kweli, eh? Okay. Bob GM bana, ilikuwa ni tuirudie status ambayo nilikuwa nimeitag, lakini ilikuwa ni bado muda hujafika, basi tuiongelee. Uliweza kuweka status ukaweza kudai kuwa wewe ndio king wa new generation. Bro, natamani nipate sababu tatu muhimu kwa hiyo kauli ambayo uliweza kuweka status siku hiyo kwa maandishi.
Ya sababu ya kwanza ni kuwa nimewazidi wote new generation. Nyimbo, ustaa, sawa, mitandao yangu kuwa mikubwa na kujulikana pia.
Okay. Okay.
Sawa. Wote ukiwaweka hapo na watu kuliko wao, na nyimbo kuliko wao. Sawa?
Yeah.
Na pia mpaka mwanangu ni star kuliko wao.
No, sana.
Kwa nina kila sababu ya kujiita King of New Generation. Ambaye anabisha aje tufanye battle.
Okay.
Tuanze kitu kimoja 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 kimoja, na akishinda naachana na ile ujinga.
Kweli. Okay, sababu ya pili ni ipi?
Sababu ya pili ni namna fulani mimi najikubali.
Kweli.
Sawa. Najikubali, najua ninachofanya. Sawa?
Yes.
Na achana tu na nini matukio wanayapata pia. Yaani mimi hata ukiniambia achana muziki, tukianza kutengeneza tu maudhui tu, wasio wanajifanya fanya wanatengeneza maudhui.
Yeah.
Tukisema tutengeneze maudhui na huko kwenyewe na waumiza. Kwa niseme mimi napambana kuliko wao. Yeah.
Okay, lakini pia ukaweza kusema kwamba mimi ni msanii au nitasema mimi kama nanukuu, lakini lazima niongee. Itakuwa ukasema kwamba hujawahi kufanya kolabo na Nyagomani au Follow, lakini pia ukaweza kuweka legend kwamba hujawahi kufanya na legend yoyote yule.
Yeah, hiyo ipo dhahiri, sio eti kuwa ni uongo. Nyago kazi ambayo tumefanya naye brother ni kazi zile za kundi. Lakini huwezi kukuta nyimbo ya mimi na Nyago tumeimba, haipo. Huwezi kukuta collaboration ya mimi na Follow au na msanii yoyote ule. Mtu ambaye tulishirikiana naye kwenye nyimbo ni Zuu. Sawa? Maana kwamba mpaka nimesimama hapa sina collaboration hata hii. Lakini ukienda hao makinda kinda hao wengine hao, collab na Nyago, collab na nani? Yaani mpaka waje kusimama wana collab collab yani. Sasa mimi nilifundishwa, sikuja kwa sababu ya collab. Nimefundishwa, nikafundwa na nikapaa. Kwa nina vitu vingi hivyo vyote vinajidhihirisha kuwa huyu hapa ni mkali. Sasa wasubiri hizo collab zitakuja ndio watajua mimi ni nani.
Okay, kuna siku pia nilipata time ya kupiga story na Dick akaweza kusema pia kama ulivyosema wewe kwamba kweli Bob GM ni king wa new generation, na hapo uliweza kuweka status yako kudai kwamba hujawahi kufanya na legend yoyote yule. Vipi kwako, kuna mkao gani kwa hiyo kauli ambayo bro aliweza kuisema kuhusu wewe, lakini pia kauli yako ya wewe kutokufanya na legend yoyote yule, tutegemee nini hapo kati? Unaweza kutueleza?
Ya kauli yangu haikuwa inahusu ma legend, ilikuwa inahusu ma new generation. Nitaka kuonesha kuwa mpaka nimesimama hapa ni nguvu zangu. Sijafanya kazi na mtu ndo ikanipeleka. Sawa? Sikufanya kuwa oh nilifanya fanya nini na watu ndo nikasimama. Kwa nimesimama hapa ni nguvu yangu. Sikutaka kuwa eti tuna kejeli kuwa siwezi kufanya kazi nao. Mwakani mtaona, yani mwakani nitafanya kazi na kila msanii. Sawa? Kila msanii ambaye atafika mwakani, ambaye maana wengine wanaweza kaishia mwaka huu. Ambaye atajitahidi afike mwakani, nafanya naye kazi. Kila msanii utamuona kwenye channel yangu. Yes.
Suala hilo la malegend nafikiri wamekuwa wachache, lakini kwa wale ambao labda wapo wanapambana kwenye muziki, tungetamani Bob GM tupate moja ngoma kali pamoja na malegend. Kwako una usemi gani?
Ya ngoma kali zitakuja, sisha kuambia nitafanya na malegend. Utawaona. Na wengine mtakuwa mshawasahau, nitawaleta.
Okay, Bob GM jana nilipitia status ya Eluxman aliweza kuweka na kudai kuwa tunaongelea Nandy Festival ambayo ilikuwa ni Juni 27, akaweza kumtagi Nyago kudai kuwa bana, kabla yako mimi Niliwahi kufanya kama wewe ulivyofanya, lakini ya kwangu pia ilikuwa ni kubwa kuliko wewe. Kusema kwamba Nyagumani aliweza kama kujipendekeza, lakini yeye aliweza kuitwa kabla yani ya Nyago kwenda kule, alikuwa tayari ashafanya. Akaweza kusema kwamba show yake pia ilikuwa ni mbovu, hakuweza kumudu mazingira, na natamani tuiongelee bana, vipi kwako imekaaje kulingana na hicho ambacho Luxman aliongea, lakini pia wewe kama familia, lakini pia wewe kama mmoja ambaye ulikuwepo kule kama kuwakilisha Nyarugusu.
Ya, unajua ni kuna watu Nyago sasa hivi ni biashara. Kwa mpaka kama hiyo status aliandika ni Nyago, na sasa hivi na views status wengi. Kwa ukiona mtu ni biashara, eh? Kila mtu ana uwezo wa yani ujipitishe pishe kwake, yani uonekane kama naona. Sasa Lux Man wakuwa na beef na Nyago. Lux Man ambaye hajai hata kwa jaji. Hajai yani hajai. Sijui Janja Janja anaweza kagaragaza akaua, akamtengeneza na akawa msanii mzuri. Sasa ndo unaenda unapanda mpaka juu kwa kina Nyago. Sasa ai, sawa ulifanya. Leta hizo evidence. Ndo kama ile ambayo tuliona sasa. Subiri kwanza, sipo hapa. Kuna vitu vingine vinachekesha. Nani ile anachekesha kama sio ndugu yako ujue. Ilux anachekesha kama sio ndugu yako. Subiri ni msearch hapa. Lux Man, msanii mkubwa. Shatoa. Mbona ameogopa mapema? Mbona una ashaanza kufyatua tofali tena kutoka kwenye show. Mahindi. Au hatujaifikia. Jo business iko hivi huko Dar es Salaam unaishi kwa nani? Maana ndugu zako wa kempu wakifika huko Dar wiki ya kwanza wanaanza kututambia sisi watu wa Nyarugusu. Hatari sana. Unaona kuna wasanii ambao wanajifanya wana viwango ambavyo hatuvioni. Sawa. Sawa, una kiwango hicho, kiwango sisi hatukioni, pengine kipo ndani ya roho yako. Kitoe kwenye roho yako tuoneshe sisi.
Hivyo hivyo.
Sawa. Kwa kama una kiwango na wewe ni msanii mkubwa, unafanya kazi, toa hizo kazi zilizo tumboni kwako, zilete huku hadharani tuzione.
Okay.
Usio unajifanya wewe ni mkali, ukali wako ni wa tumboni tu. Toa huko tumboni ulete huko hadharani tuone. Kwa kuna namna fulani hata huo huo ni utovu wa nidhamu. Sawa, wewe unaangalia tu yani protocol za show ya Nandy na ile ambayo yupo. Yaani utazani waliwashasha tutata wameunganisha na generator. Yaani show haina mantiki. Au ni simu yako. Tuseme show ilikuwa kali alafu simu yake ikashuti vibaya. Alafu najua ana simu kali yeye. Sasa yani niliangalia nikasema caption ni kali lakini clip haina mantiki yoyote. Kwa tupunguze ujinga na tuwe na heshimu vitu. Sawa. Mimi sikuone, mimi sikuperform kwenye show, lakini nikikuonesha clip ambazo nilikuwa kule kwenye show ni zaidi ya Ilux ambayo aliperform.
Okay.
Sasa uliperform ni show ya nani? Mlikuwa na akina nani? Sawa. Kwa hiyo kuna vitu vingine tu tunaheshimu.
Okay.
Sawa, wewe ukubali kushindwa. Ukikubali, kama ukubali kushindwa, fanya vitu sasa ambavyo vinakuambia vitatuonesha kuwa huyu mtu anakubali kushindwa kwa sababu fulani na fulani. Sasa wewe huna hata moja, mwenzako ashafika 10, wewe kwenye moja tu huwezi, lakini bado unajifanya una hasira hasira, sijui hasira za nini, you know. Kwa yeye mpaka kama tulijua yupo kwenye show alijiposti yeye. Nyago alitoka kwenye show aishapostiwa na media zote tofauti na Wasafi na Crown, na Crown. Sawa? Wengine wote walikuwa yani walikuwa washampost. Yaani ameanza kuja kuposti yeye, yani kuna vitu vingine alikuwa anakubali tu collaboration, amekubali. Sasa yeye Lux mimi kujua kama yupo kwenye show ndio naenda kuona kwenye status. Hey, Msela naye alikuwa kwenye show. Kwa vitu vingine vinachekesha lakini tuviache hivyo yani.
Na nirudi kwa kauli ambazo zinazoendelea kuhusu vita ambayo wanampiga sana vita Brother Nyago na Malkia Zuu baada ya kununua iPhone 17. Bana, imekuwa na mkanganyiko wa maneno mengi sana, wengi kusema kwamba ni feki, wengi kusema kwamba ni kitu cha muda, wengine kusema watanunua zaidi ya pale, yani vitu viko vingi sana. Lakini kauli ambayo nitainukuu ilikuwa ni ya Follow Bugatti, aliweza kusema kwamba Nyago alivyoperform hajatisha, lakini pia iPhone ambayo alinunua Ni ya kawaida sana. Kwako unaweza ukaiongelea vipi kauli hiyo?
Ya kawaida kwenye macho yake pengine, kwa sababu mimi sijui mpaka hivi. Mnajua simu ambayo anaitumia Follow haijulikani, pengine anatumia Tecno, hatujui. Na nani video ambazo naonaga kwa naweza nikasema hata anatumia Camon hizi hiyo ipo, kwa sababu klipu zake zinaonekana sio kali. Mimi ukija kuangalia hata klipu zangu na za Follow, hata za Janja na za Follow, unasema huyu anatumia simu kubwa kuliko huyu, sawa. Kwa kuna vitu vingine watu wanaongea tu. Zile simu Nenga alikuambia simu klipu, yani kila kitu anaonesha imetoka Nengatronics, ameleta yeye mwenyewe Dar es Salaam. Ingekuwa eti imefika tu kuu ningesema imetoka wapi? Sawa. Hivi feki ya iPhone ipo bei gani na zinauzwa wapi? Hizo feki ambazo wanazisema zinauzwa wapi na ziko bei gani? Hata ukileta feki simu sawa, feki ipo milioni 3, tutoe zile pointi, au ipo milioni 2, ni hela ndogo. Wewe unatumia simu ya 400,000 au tuseme na wewe milioni 1, uone kama mtu amepiga hatua. Sasa kuna vitu vingine watu hawataki kuongea ukweli. Kwa sababu gani? Wataonekana kila mtu yuko upande wa Nyago, sawa. Sasa kuna vitu vingine yani hata ukweli ukiamua kuukataa ni wewe tu yani kukubali ni wewe tu, yani ni ukweli, sio ukweli, nakataa na atakataa kwanza leo mpaka kesho, lakini ukweli utabaki kuwa ukweli. Ile simu atamuona nayo leo, kesho, mpaka ambaye anaona labda pengine atakuwa ashaipoteza. Na Nyago anavyokuaga aishagi kuwapostia, yani nakuta kila siku kwenye status yake simu ipo, yani akiandika maneno simu ipo, akiandika simu ipo, ili waamini kwa zile simu zipo. Na sio mchezo bro, imelipiwa milioni 7 point, aliwapostia milioni 7 pale. Angesema Ndinga kutembelea angekuwa nayo gari nzuri. Sasa kijana na miaka 20 na hajafikia 30 yule, hajafikia 25 yule naye, unaona yani ana hela wewe, anakuonesha ni vidhibitisho, afanye eti oh, nilifanyaga hivi, afanye mambo yake siri. Akaacha huko, alionyesha mitandao yake inavyokusanya hela. Ukikusanya ile, yani ukipiga budget pale ya hela utakuta hapo kwenye dala 500 5,000. DistroKid yake ilikuwa na 3,000, sijui YouTube na kama 400 sijui ngapi. Facebook ilikuwa kama na 200 sijui 600 400 hivi. TikTok ina kama 100 na uchafu hivi nahisi. Ukienda nahisi ndio hivyo. Sasa ukikusanya hizo hela hapo unakuta amefika 5,000. Sasa wewe mwenzako kwa mwezi anapata dala 5,000. Wabembe hawazifikishi hizo wengine. Ulaya huko hawazifiki. Unakuta kwa mwezi anapata dala 2,000, 3,000. Lakini ukisikia Nyago kwa sababu yupo Ulaya anakwambia hamna, watu wanapata hela. Huyu kwa sasa ni muda wake. Nyago aliaso bro, mpaka umeona amesimama hapa, mpe hongera. Wangekuwa wengine wangekataga tamaa, wangekuwa shaisha ndo, na wengine waliisha ambao alikuwa nao. Sasa hivi anakula matunda kwa sababu alisimama. Sio kazi ndogo kufika pale ambapo amefika. Nyie mnaona raha tu ananunua simu, muulize nyuma ya simu mpaka afikie kwenye hiyo simu ilikuwaje? Unaona? Kwa kuna muda wa kupambana na muda wa kula matunda yale mapambano. Ndio huu muda ambao anaupiga sasa. Nyago hata sasa hivi akae tu hapa miezi miwili, posti clip hata hii, hela ipo. Hela hii ataikuta hata kama zitashuka kwa mwezi, nashuka dala 100, dala mpaka ifike dala 100 nyingine ni miezi mingapi kutoka kwenye dala 5,000? Na hapo YouTube haishushagi hela, bado anasikiliza, inapanda tu. Sawa? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo Nyago ametuzidi vingi sana, na kitu ambacho tunataka tujifunze ni kuwa Nyago hakuvipata vile vitu ghafla, alitoa muda mzuri huku nyuma, sasa hivi ndo ameanza kula matunda ule muda. Sasa na sisi tunatakiwa tutoe muda ili huko mbele pengine tunaweza tukawa kama yeye, tukizidi kupambana na kuweka nguvu na kuwekeza akili kwenye vitu vyetu, zile hela tutazipata. Jana aliongea mengi kwenye status, akasema sio kwamba eti sisi hatuna mandugu Ulaya, tunao sawa, lakini huwezi kumtegemea ndugu yako Ulaya. Akasema kama mimi nina wake watatu. Sasa Kila siku nilikuwa namtegemea tegemea ndugu, haifai. Na akasema sio kwamba eti nini ampambani, mnapambana, lakini sasa mnatakiwa mpambane zaidi, muongeze bidii. Unaona, ndio kitu ambacho aliongea, nisoma status yake jana, na hiyo ni kweli. Na Nyago huwezi kuja, umekuja mwaka huu na uje kumshinda yeye, ashakaa miaka 5. Unatakiwa na wewe kidogo ufanye hata minne mitatu, ndio hapo sasa ufanye ile mitatu na wewe una nguvu kweli, ili usifikie ile mitano yake ambayo yeye alianza. Lakini ukiwa tena hauna creativity kama za kwake, utafanya misita au misaba ndio unamfikia, na sio kumfikia ndio unafika pale ambako alikuwa yeye, atakuwa tena ashapiga hatua. Unakuwa kuna vitu ambavyo tunatakiwa tukubaliane na ukweli. Mi mambo ya unafiki unafiki au kusema huyu mtu akiwa amejua anajua, basi nakwambia anajua na vigezo vyake hivi, evidence zake hizi na hizi na hizi na hizi. Yeah.
Okay, nashukuru pia kwa time yako.
Asante sana.
Okay, nitegemee Bob GM kuja na chupa mpya lini? Mwana tumekaa kimya kwa muda sasa hivi, Samboloki bado imetuacha kwenye mashaka mwanangu. Inakuja ipi nyingine?
Yeah, nyimbo zipo. Najua mimi mitandao yangu naongeaga. Nikitaka kuripua nikiwa na jambo langu mtaona tu, yani motivation hii tuko kwenye mudi gani, yani nitawaletea. Mitandao yangu ipo special kwa sababu ya hayo mambo. Kwa kaa tu attention na mitandao yangu, huo unaenda kuchungulia kila siku, kuna situation gani, kuna situation gani, kuna situation. Najua hata ukikutana na challenge utajua hii ndo mpya hii.
Nashukuru kwa hiyo mwana.
Asante sana.
Yo, nilikuwa naye mwenyewe Bob GM. Eh bana, tayari Crestline Media tumeishi naye kibosi, see the pro Tommy. Boom, here we go.
Crestline TV. Crestline TV.